Chama cha Chadema kimejinadi kuwa ni chama kikuu licha ya hayo ambayo wewe umeyazungumza. Wanasema wana kila kinapopitia mambo au misuko misuko, mnazungumzwa nyinyi CCM ndio sababu ya kuwapitisha Chadema kwenye misuko misuko. Hili likoje?
Chadema kwanza, Chadema ni wazuri katika kujenga hoja, na hata ukirejea nyuma hivi, hata Mwalimu Nyerere alisema hilo kwamba chama hichi katika misingi yake, mimi ukisoma katiba ya Chadema unaona kabisa kwamba ni katiba ambayo ina uadilifu fulani hivi mkubwa wa kutengeneza viongozi majasiri. Umeelewa vizuri? Hata viongozi wake walivyowatangulia wale viongozi wake, msimamo wa viongozi wake. Lakini hizi zingine hizi za kusema kwamba chama kikubwa ni kikubwa kweli, kwani si ni kikubwa kwa sababu kiko CCM ni kikubwa zaidi.
Kinaizidi CCM.
Sasa CCM lenyewe si CCM liko nchi zote, nchi nzima mpaka chini kabisa, mpaka kwa mabalozi CCM. Sasa CCM huwezi ukaikompea na Chadema kwa sababu CCM yenyewe ina miundo yote kuanzia uongozi wa chini mpaka juu. Sasa Chadema kuna baadhi ya maeneo hakuna, hawana viongozi kabisa. Sasa CCM mtaikompea tena na Chadema? Hapana, labda katika popularity, si ndio? Ile popularity Chadema wanakuwa more popular tu kwenye umma kwa sababu wanasema sana matatizo yanayohusu wananchi, si ndio? Na huwezi, watu hawawezi kukupenda kama wasikilizi na kuwasemea shida zao, hamna. Na ndio maana CCM imejaribu kama ile jukumu la kuwasemea Watanzania maskini imekuwa kama imelikwepa. Sasa kulikwepa ile kitendo cha kulikwepa, unampa nafasi mtu anayezungumza kuhusu shida za watu wa Tanzania wale kuaminika zaidi kuliko wewe, si ndio?
Okay.
Na ndio maana unaweza ukapata wakati mgumu sana hata kutembea barabarani na kujinasibu kwamba wewe ni mwana CCM, unapata wakati mgumu, lakini ni kwa sababu sisi tumejenga katika misingi ya haki, na ndio maana tunaweza kujinasibu kwamba sisi ni CCM na CCM damu, na hatuwezi kutikiswa na upepo wa mtu, kwa sababu naona chama cha CCM ndio chama bora kuliko chama chochote katika nchi yetu. Sema tu kwa sababu kuna baadhi tu ya viongozi ndani ya chama wanakivuruga, lakini ukisema katika misingi yake ni chama bora sana CCM, chama bora sana kwa sababu chama kimejenga katika misingi ya katiba, na ukisoma katiba unaona mbona katiba hii inaonyesha kabisa kwamba hata rasilimali zote zinatakiwa ziwe za wananchi na sio za kundi dogo la watu. Lakini ndio hivyo sasa, baadhi tu ya ulafi wa viongozi, baadhi ya wa viongozi wanakuwa walafi, hawajali tena maslahi ya wananchi, wanajali matumbo yao na familia zao. Ndio tatizo lenyewe hilo.
Sawa, tuhitimishe kwa chochote ambacho unatamani mtazamaji akisikie, na hasa baada ya haya maadhimisho ya miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi.
Katika kuhitimisha kwangu ni kwamba naomba sana viongozi mliopewa dhamana ya chama na mliopewa dhamana ya serikali, sikilizeni watu, tatueni changamoto za watu. Watu sehemu nyingi wana matatizo makubwa. Kuna sehemu maeneo ya kwetu kule kanda ya ziwa kule, watu wameporwa ng'ombe zao, wamepigwa risasi, wameuawa maeneo ya kanda ya ziwa kule. Kuna maeneo ya kanda ya ziwa sehemu katika baadhi ya katika maeneo ya uchimbaji wa madini, watu wadogo wadogo, wachimbaji wadogo wadogo wamefukuzwa kwenye maeneo yao, na hii ni tatizo kubwa. Lakini vile vile maeneo mengi yanayozunguka migodi hata mbuga, mfano kama mbuga pale Kibondo Moyowosi, serikali imevunja sheria ya uhifadhi ikaenda kuanzisha uchimbaji wa madini ndani ya hifadhi kinyume cha sheria pale Kibondo Moyowosi. Kwa hiyo serikali, viongozi wanatakiwa waende wafate sheria na kufata katiba, kwa sababu tukiruhusu uchimbaji wa madini katika kila hifadhi, Mwalimu Nyerere angeruhusu hilo, tusingekuta chochote kitu sisi. Kwa hiyo viongozi walizike, wakubali kushiriki katika kulinda katiba na sheria za nchi. Tusikubali kufanya hivyo, kwa sababu kwa kuruhusu haya mambo unaweza ukajikuta nchi yote imekuwa ni nchi ya ovyo kabisa.
Okay.
Hata vizazi vitakavyokuja vitakuta hamna kitu.
Sawa sawa.
Kwa kuhitimisha hapa, unaona uwezekano wa CCM kutoka madarakani?
CCM itatoka madarakani kama itaondoka katika misingi yake. Na sasa hivi CCM inategemea zaidi dola. Hilo lazima tukiri tu wote kwa pamoja, hata viongozi wenyewe wanajua kwamba viongozi, hata ukifuata wabunge hao walioshinda bungeni, sawa, mbunge pekee hapa naweza nikasema kwamba huyu kweli wananchi walimchagua kabisa, ambaye alikuwa anapambana kabisa, ni mbunge wa Kigoma mjini, Baba Levo. Yule Baba Levo yule ameshinda kwa kupigiwa kura na wananchi kweli, kwa sababu alikuwa anapambana na bwana yule jabali la siasa Zitto Kabwe, hatimaye akamdondosha. Na ile wimbo wake ule ile hoya hoya zake zile wananchi wamezikubali. Na by the way, hata juzi nimemsikia bungeni, hoja zake zina mashiko, na wale watu waliokuwa na mbeza leo wataanza kuwa shuhuda kwamba huyu kiongozi anafaa kwa kiongozi. Alipita kwa ajili, ndio maana anahangaika kila siku kuhakikisha kwamba wananchi wanatatuliwa shida zao. Amewapelekea wanafunzi madaftari bure, wanafunzi amewapelekea wale maskini watasoma bure, wale wanafunzi wanaotoka katika mkoa ule ambao wamekosa ada, wale wanaotoka familia maskini amewatafutia wafadhili ili wasomeshwe bure. Hiyo ni kazi ya mbunge. Kazi ya mbunge sio kupiga makofi na kushangilia na kusifu na kusifu na kuabudu. Kazi ya mbunge ni kujenga hoja kwa ajili ya wananchi wako.
Okay.
Hiyo sasa, huyo unaona jinsi anavyohangaika. Ametoka tu bungeni kuapishwa, akarudi kwa wananchi, akazungumza na wananchi, akatafuta, akapokea shida za kero za wananchi. Hizo kero ndo ameenda kuziwakilisha bungeni leo. Niambie, ni mbunge gani katika bunge la Jamhuri ya Muungano pale ambaye alienda kuenda kwa wananchi akachukua shida za kero za wananchi, leo amezipeleka bungeni? Nani? Mimi natoka wilaya ya Kwimba. Kule kuna majimbo haya mawili, jimbo la Kwimba na jimbo la Sumve. Niambieni hawa wabunge walienda kuwauliza wananchi? Hakuna. Mimi kule ndo nyumbani.
Kuna watu wanasema sio yeye, ni AI ile.
Hamna, sio AI. Hamna, sio AI. Yule ni nini?
Baba, baba yule sio Baba Levo yule.
Yule ni nini?
Kwa nini wanasema hivyo?
Yule ni
Kwamba ni ukubwa wa hoja alizowasilisha au ni kitu gani?
walikuwa wanamwandamani. Na mimi by the way, siku moja kuna mbunge mmoja niliongea naye nikamwambia kwenye kura za maoni mwanzoni kabisa, nikamwambia Baba Levo atatoboa. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia watu wanao compete nao ndani ya chama, si ndio? Sera anazozizungumza na uitikio wa wananchi, unaona kabisa kwamba huyu mtu ana agenda za wananchi na wananchi wanamkubali kwa agenda zake hivyo hivyo.
Okay, sawa.
Wengine wanampiga watu, sijui na nini.
Natamani uhitimishe vizuri hoja yangu. Unafikiri kuna uwezekano wa CCM kutoka madarakani?
CCM itatoka madarakani itakapoondoka kwenye misingi, na hasa sasa hii ni red flag. Hii ya tarehe 29 Oktoba ni red flag kwa CCM, kwamba CCM kwa asilimia kubwa inaanza kukataliwa na wananchi.
Wanahusikaje na hiyo ya Oktoba 29? Wanahusikaje CCM?
Si nguvu ilitumika kubwa.
CCM wanahusikaje?
Nguvu ilitumika.
CCM ndio ilitumia nguvu.
Si ndio vyombo vyote vya dola vinaitika kwa CCM.
CCM ndio ilifanya hivi.
Sikiliza CCM, sikiliza bana. CCM ilikuwa inanadi sera. Sera wananchi labda walikuwa hawakuzielewa vizuri. Ndio maana hata mwitikio ulikuwa mdogo. Si ndio? Sasa nguvu iliyotumika ile ilikuwa ni ya kawaida ile.
Ni CCM uliwaona pale?
Sasa si hao viongozi walioko madarakani si wametokana CCM? Ni zao la CCM. Sasa utaitofautisha vipi dola na CCM na chama?
Na tukubaliane kwamba pale CCM haikuwepo.
Sawa, lakini wale ile dola kwamba
Unanikubalia kwanza? CCM haikuwepo pale.
Haikuwepo katika katika jicho la katika jicho la hivi, katika uhalisi, katika kuona unaweza usione, lakini katika in practice unaiona kabisa CCM, kwa sababu chama, si ndio?
Sasa kwa nini tuseme CCM ime
Serikali iliyoundwa ipo kwa ajili ya imeundwa serikali ya CCM, si ndio? Serikali ya CCM, hao viongozi hao wametokana CCM. Sasa utatofautisha vipi hao viongozi na chama?
Sasa kwenye maelezo yako umeniambia CCM wamefanya vile. Ndio maana nasema CCM wanahusikaje kwenye ile tukio Nkindikwa?
Sasa ndio maana Ndio maana nimekwambia hivi katika yani ukienda hivi unaweza usione CCM. Lakini CCM, chama cha CCM dola kimeunda dola, kimekabidhiwa dhamana na wananchi. CCM undeni serikali. Kwa hiyo ina maana serikali iliyopo inayotekeleza madara, inapotekeleza wajibu wake ni ya CCM. Wananchi wakitekwa, atakayelaumiwa ni CCM, kwamba nyinyi CCM mmeshindwa kuidhibiti, mmeshindwa kazi.